Hekaheka za daladala hazijawahi kuishaga kabisa ndani ya daladala. Usipopatwa na hili, basi jua utapatwa na lile. Kuna aka katabia ambapo madereva wanapokuwa barabarani wanatumia mwendo mkali sana. Hivi hawa abiria huwa wanawakemea au wanatumia hatua ya mbali zaidi ya kuwapigia LATRA? Maana pale mlangoni huwa kuna namba za dharura za LATRA. Sasa leo nipo katika kituo cha daladala Tegeta Nyuki ambapo nitaenda kuzungumza na madereva pamoja na abiria mbalimbali. Wenyewe watatueleza situation hii ya mwendo mkali barabarani huwa wanaifurahia na je, huwa wanatumia hatua gani kutatua changamoto hizi ambazo zinajitokeza barabarani. Ungana nami Princess Sali moja kwa moja.
Heka heka
Za daladala.
Unaitwa nani?
Anaitwa Jackson,
Wewe ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Tegeta.
Mkazi wa Tegeta. Hapa Tegeta unajishughulisha na nini?
Mimi ni dereva boda boda.
Dereva boda boda. Lakini naamini nje ya udereva wako wa boda boda huo unapanda daladala.
Yeah, mara moja moja yeah.
Mara moja moja. Lakini unapata experience mbalimbali ambazo zinatokana na daladala.
Yes.
Sasa kaka tabia uwaga madereva wa daladala wanapenda kushindana. Wengine wanashindana kwa ajili ya kukimbilia abiria mbele kwa mbele. Wengine wanashindana ili wawahi kufika katika vituo waweze kushusha wale abiria waliowapakia na kupakia abiria wengine. Sasa sijui katika uzoefu wako uliopanda daladala ushawahi kukutana na situation kama hii?
Yeah, hizo zipo. Lakini nachoweza kusema hata abiria wenyewe wana enjoy ule mwendo ule. Umeona? Yes, kwa sababu kuna wengine unakutana nasema da jamani, kuna kwa sababu unajua hii issue ya kukimbizana, nadhani vyombo vya sheria vilishatoa kama ukiona kuna uvunjifu wowote kwenye daladala wa mwendo kasi unaruhusiwa kwenda kuripoti. Umeona, unaweza kutoa kwenda kuripoti, lakini asilimia kubwa ya abiria wanapenda hiyo mikimbizano kiukweli, kwa sababu unakuta wengine wana enjoy.
Okay. Umesema abiria huwa wanapenda, wana enjoy. Sasa kwa upande wako huwa unapenda, una enjoy nini?
Mimi sipendi kwa sababu madhara yake ni makubwa sana.
Sasa unapoonaga situation kama hizo huwa unachukua hatua gani?
Huwa tu mimi huwa kwa sababu mimi napendaga kumuomba Mwenyezi Mungu, huwa tu naomba Mwenyezi Mungu, naomba Mungu.
Hujawahi kusubutu kufungua mdomo wako ukamwambia dereva, bwana, punguza mwendo, umebebelea maisha ya watu wengi hapa?
Nishawahi kusema, lakini unajua madereva nao sometime wanakuwaga wana jaziba. Alinijibu vibaya.
Kujibu vibaya.
Alinijibu, yani wewe unaniambia nipunguze mwendo kama nani? Alafu gari nzima wewe unaongea wewe peke yako, inakuwaje? Kwa hiyo mimi sikuona haja ya kuendelea kujibishana naye, nikamwacha.
Lakini kwenye hizi daladala pembezoni hapo mlangoni tu unapopanda, huwa kuna namba za LATRA ambazo zimeandikwa unapiga bure kabisa, hata kama una salio ukipiga inawafikia direct. Kwa nini abiria wengi wamekuwa hawazitumii namba hizo?
Nahisi ni uvivu tu. Ni uvivu na uzembe. Labda siku yakitokea ya kutokea ndo labda kidogo wanaweza kujifunza.
Sasa kitu kwamba wewe umeshavunjika sasa hivi miguu, huwezi hata kwenda kitandani.
Wakaona yeah.
Sasa utaweza tena kupiga hizo namba LATRA?
Ndo hivyo tena sasa. Yani ndo basi tena hiyo. Kwa asilimia kubwa kiukweli ya abiria hawapendagi sana kupiga hizo, kutumia hizo namba, na asilimia kubwa wengine hawajui kama hizo namba zipo kwa sababu hawafuatilii.
Na wewe binafsi kwako
Mimi binafsi mimi najua, lakini ndo kama hivyo, yani daladala yenyewe mimi napanda mara moja moja sana, kwa sababu hiyo situation nishawahi kukutana nayo mara moja tu, ambayo ni jamaa walikuwa wanakimbizana, daladala wanakimbizana. Nishawahi kukutana nayo mara moja, ndo nikamuuliza dereva, nikamwambia bwana, hichi unachokifanya sio kweli, umebeba asilimia kubwa ya watu humu ndani, mnakimbizana kwa sababu kuna ajali zinatokeaga. Lakini jamaa alinijibu vibaya, kwa hiyo sikuendelea kubishana naye, kama achana naye.
Heka heka
Za daladala.
Salama.
unaitwa nani?
Gervasi Flaviani.
Wewe ni dereva ambaye unaendesha daladala za kutoka wapi kwenda wapi?
Mimi ni dereva naendesha daladala kutoka Bunju kuja Nyuki sokoni.
Bunju kuja Nyuki sokoni. Okay, nyinyi madereva huwaga mna tabia yenu ambayo mnayo common kabisa ambayo inawakera watu wengine na wengine wanafurahia hiyo tabia.
The timing. Ushaelewa eh? Unaweza kutoka Bunju ukawa na timing yako ya kuseti barabarani. Ushaelewa eh? So unajua abiria wa daladala wagombania. Ukisema uendeshe gari kidogo kidogo kitaratibu, Ina maana huwezi kupakia. Utakuta una seti timing yako, mwenzio anakuja anakupita anapakia. Kwa maana ukisha seti timing yako, ukikuta kuna mwenzio nyuma anakuja anafukuzana. Mnawahi ambao abiria mmeweka mbele ngamu hawajui kama mtakuta wapi, lakini mnawahi mnatembea. Ndio maana daladala.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa kuendesha mwendo unaotaka wewe kwa sababu ya kuwahi abiria au kuingiza kipato upande wako.
Hakuna sio sahihi ushauri dadangu, kutokana na changamoto ya kazi na ugumu wa kazi jinsi zilivyo za daladala. Ushaelewa eh? Kazi ya daladala ukisema ni uendesha gari kama gari ya nyumbani huwezi kupata riziki na huwezi kupata hela.
Okay, ulishawahi kukutana na situation ya abiria wako kukwambia punguza mwendo na ukawasikiliza, au ulinyamaza tu ukasema watulie tu wewe ili mradi la kwako liende?
Yaani kwa ruti za Dar es Salaam, yani za mjini, tofauti na ruti ambazo kwenda mikoani. Ushaelewa eh? Ruti za mjini ni ruti za kawaida. Kwa hiyo abiria hawezi kupiga kelele.
Kwa hiyo wanafurahia unachokifanya.
Mwendo wa kawaida. Wanajua mihangaiko kwenye daladala ni nini. Riziki ya daladala, yani wanaelewa kwa kifupi yani.
Okay, hapo mlangoni hapo ukiwa unaingia kuna namba za LATRA zimeandikwa hapo kwa ajili ya abiria kupiga kwa changamoto yote ambayo inajitokeza ndani ya daladala. Sasa wewe hujawahi kukutana na situation ya abiria amepiga namba hiyo, au siku abiria akapiga namba hizo, wewe unaichukuliaje?
Yaani kama kitokea tutajua jinsi ya kuwajibika na tutajua jinsi ya kuwajibu. Lakini sidhani kama kukimbia na daladala, kukimbia na gari kusababisha matatizo. Ajali dadangu inatokea hata kwenye mwendo mdogo, sio kukimbia tu. Sema kawaida daladala lazima ukimbie, lazima utembee. Kama nilivyoongea awali mwanzo, yani lazima utembee bado upate riziki. Ukisema uendeshe gari kidogo kidogo huwezi kupata hela.
Kwa hiyo unahamasisha madereva wenzako waendelee kuendesha gari kwa spidi kubwa,
Ah, siwezi kuhamasisha. Yaani tuendeshe gari kwa tahadhari na tuwe makini barabarani. Kufuata usalama barabarani.
lakini wewe kuacha kupunguza mwendo huwezi, unawahi.
Hakuna kitu kama hicho dada yangu. Yaani ni riziki jinsi zilivyo. Sio kama zinakimbia daladala. Yaani ni riziki. Na ndio maana ukitembea Dar es Salaam mzima, ajali za daladala zinakuwa moja moja sana. Sio dadangu eh? Ajali za daladala zinakuwa ni moja moja sana. Kwanza dereva madaladala wote wapo makini.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa kwenye spidi zenu, lakini mnakuwa makini.
Makini sana. Hakuna mtu ambaye yupo makini barabarani kama dereva daladala.
Lakini mnatakiwa mzingatie usalama wa watu wengine. Watu wengine wana pressure humo ndani. Unaweza ukampoteza abiria wako kwa sababu abiria wako ndo anakuingizia sumu nini.
Yaani hapo kuzingatia mambo kama tunazingatia na tunafuata sheria zote za barabarani na sheria za LATRA zote tunazifuata.
Okay, unashauri nini jamii na wananchi kwa ujumla?
Na shauri kwa jamii na madereva zangu tuwe makini barabarani, tufuate alama za barabarani na michoro yote, tuangalie usalama wa raia na usalama ambao watu tunawabeba.
Okay, asante.
Haya.
Heka heka.
Za daladala.
Mambo vipi?
Mambo ni poa, vipi hali?
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Ngara TZ.
Lala TZ. Wewe ni mkazi wa wapi?
Eti?
Mkazi wa wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam maeneo gani?
Tegeta Nyuki hapa.
Tegeta Nyuki. Hapa Tegeta Nyuki unajishughulisha na nini?
Ah, mimi ni dereva boda boda.
Aha, najua unapanda daladala mara kwa mara kwa sababu ni usafiri mkubwa hapa jijini.
Bila shaka.
Kuna changamoto ambayo inatengenezwa ama ni katabia kazoefu ambacho kimetengenezwa na madereva. Pindi wanapokuwa wanaendesha hizi daladala huwa wanafanya mashindano ya kushindana. Wengine wanataka wawahi kufika haraka kwenye vituo vyao, au wengine wanafanya mashindano hayo ili kuwahi abiria mbele, yani wanakimbiza yale magari. Si ushawahi kukutana na situation kama hii?
Ni kweli nishakutana hiyo hali na nilikuwa toka Mbezi nikaa Tegeta. Wakati iko pale wazo pale juu pale, ule dereva yule kana kimbia sana. Kwa sababu kuna bounce pale, akana iruke bounce ile. Watu wengi kana naumia kwa kitendo kile. Wakapiga kelele sana watu, lakini hakusikia.
Ehe, mlisubutu hata kumwambia kwamba apunguze mwendo kwa sababu mwendo mkali wanajua kwamba watu wengi ni hatari na unahatarisha vifo pamoja na kupoteza hata viungo vyako muhimu vya mwili.
Ya, tuongea naye tumwambie apunguze mwendo, lakini akapunguza tu kidogo tu, baadaye tena akaamsha tena kama kawaida yake. Kwa hiyo kana vile akawa anawahi sehemu sana.
Sasa madereva kama hao wanapokataa situation kama hizo, wanaendelea kuendesha magari. Uwaga kwenye daladala hizi kuna namba za LATRA ambazo zimeandikwa pale, zimeandikwa piga bure kabisa, yani hazihitaji kwamba uwe na salio au nini ili kuweza kuwapigia. Je, mshawahi kuchukua nafasi ya kuandika hizo namba ndani ya simu zenu na kuwapigia?
Hiyo kupiga hatujawahi, lakini iko hivi. Ile namba iko pembeni pale. Abiria wengi huwa haifikii namba ile. Yaani huwa haifikii kabisa hiyo namba, na wote wanaojua. Kwa hiyo wanaojua ni wachache sana. Na ndio maana simu hazipigi sana kule.
Wewe unaifahamu au haifahamu?
Ile mimi naifahamu kwa sababu ninaijua ile namba.
Sasa Kwa nini unapokutana na situation kama hiyo hautumii nafasi hiyo kupiga simu kutoa malalamiko yako ili kuokoa watu wengine pamoja na maisha yako?
Mimi nilichokiona kwamba unaweza kupiga simu ukaambia kweli, lakini sasa hujui kinachoendelea. Kwa hiyo ni bora tu uache tu kupiga, sababu hujui kinachoendelea baadaye ni kitu gani. Kwa hiyo bora tu uachane nayo, wenyewe watajuana juu kwa juu wenyewe.
Kwa hiyo wewe ukishapata ajali utajuana mbele kwa mbele kwa sababu uliona ukapuuzia.
Ajali ni kitu cha kawaida, na ajali ni jambo halitengenezwi, ni jambo ambalo linatokea. Lakini japo kuna uzembe ndani yake, lakini ishatokea, huwezi kufanya chochote kile. Lakini kwa upande wa kupiga simu kwenye LATRA, unaweza kupiga simu afu sijui yaani sijui kinachoendelea kitu gani tena. Ushapiga simu sawa, nini kinaendelea? Au atakupigia simu kama tushamkamata mtu.
So, unakuwa umekomesha kwa sababu ukishapiga hiyo utakuwa umefanya utetezi kwa raia wenzako pamoja na kupunguza adha kama hiyo isitokee tena, kwa sababu wakishaona mara mbili mara tatu wameshikiliwa watu kama hao, hawatoendelea, wataambizana madereva na changamoto kama hizo zitapotea kabisa kwenye daladala.
Kama ni hivyo, tungewekea utaratibu kwamba tukishapiga simu kama gari fulani hivi mfanye hivi, basi na yule alipiga simu adhibitishe bwana huyu mtu ametiwa mbaroni, amekamatwa kwa sababu wewe ndio ulipiga simu. Ili tuone kama ni kweli mchango ni mkubwa sana katika jamii, kwa nilipiga simu na ile gari kwa kufanya vurugu imekamatwa.
Heka heka.
Za daladala.
Kwa majina naitwa Rajabu.
Rajabu, wewe unafanya ruti za kwenda wapi?
Nafanya ruti ya Tegeta Nyuki Mbezi.
Tegeta Nyuki na Mbezi. Sasa nyinyi mnasifika sana, tena ruti hiyo inasifika kwa sababu haina foleni kubwa sana, madereva wake huwa wanaendesha magari kwa spidi kubwa sana. Hivi kwa nini huwa mnafanya situation kama hizi?
Kuna baadhi ya watu ambao wanaendesha kwa spidi, lakini hususani mimi naendesha vizuri kwa spidi ya kawaida.
Unataka kuniambia toka uzoefu uliokuwa nao wa kuendesha daladala hujawahi kuendesha kwa spidi hata siku moja?
Kuendesha kwa spidi naweza nikaendesha kwa spidi. Spidi unaendesha, lakini kunatakiwa iwepo tahadhari. Sasa kuna wengine wanaendesha gari kwa spidi lakini tahadhari hana. Na kuangalia mazingira, kuna sehemu na sehemu ambayo unaweza ukatembea kwa spidi, lakini ni sehemu ambayo inaruhusu. Sehemu ambayo hairuhusu huwezi kutembea kwa spidi. Ila wapo wengine ambao wanaendesha magari kwa spidi sehemu ambazo haziruhusu.
Unaweza kuniambia ni kwa sababu gani huwaga wale wanakimbizana, unakuta wanakimbizana mpaka watu wanapiga kelele, wanasema dereva punguza mwendo, dereva unakuja kuua watu huku nyuma.
Ile ni upeo tu wa dereva mwenyewe, kuwa upeo wake ni mdogo na kutokufikiri kwamba amebeba watu na roho za watu na familia pia.
Sasa wanakimbizanaga kwa ajili gani? Unakuta gari ya nyuma na ya mbele zinakimbizana sana.
Wakati mwingine inaweza katokea wanawahi mbele abiria. Kazi yote ni mchaka mchaka, lazima kidogo ni changamoto kwenda kutafuta abiria. Kwa hiyo huwezi kawa unatembea tu taratibu taratibu bila kuwahi mbele, kwa sababu mbele ndo kwenye abiria. Kwa hiyo wakati mwingine lazima uchangamke.
Na inasemekana kwamba nyinyi huwaga mnawapuuzia abiria zenu pale wanapowaambia kwamba punguza mwendo dereva, huwa hamsikilizi maoni yao, mnaendelea kuendesha gari kwa kasi kubwa sana na kutokujali kwamba kuna uhai, kuna upotevu wa viungo vya watu humo ndani pindi mnapopata ajali. Sasa wewe kama wewe dereva, sijui ushawahi kufikiria swala kama hilo? Na je, waga ushawahi kupata experience labda, maana waga mnawapaga na makondakta sometime day waka, mnaitaga day waka.
Mimi naendesha vizuri kwa sababu nina uzoefu. Kwanza nimesoma NAT, nafahamu kwamba na nimefundishwa kuhusu udereva, kwamba naifahamu kazi yangu ya udereva ikoje, natakiwa nifanyeje. Kwa hiyo ndio maana mimi naendesha gari vizuri.
Heka heka.
Za daladala.
Mama, habari yako?
Salama.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mi ni mkazi wa Bunju.
Wewe ni mkazi wa Bunju. Ehe, na kuona leo maeneo ya Tegeta Nyuki. Huku unafanya misha gani?
Hapa naenda Kariakoo
Unaenda Kariakoo. Okay, najua wewe ni mpandaji mzuri wa daladala.
sana
Sasa kwenye daladala huwaga kuna katabia ambacho makondakta na madereva wao wanavyo. Yaani unakuta hata kondakta akiachiwa gari, maana waga wanapeanaga magari. Ushawahi kukutana na situation kama hiyo?
kweli, na haswa magari haswa ya alfajiri, kwa sababu foleni sio nyingi, magari kweli yanakwenda mbio yani, na haswa wanajifanya kama kutanua yani.
Na kule kutanua kuna kuwepo wakati mwingine kunakuwa sio kuzuri. Unaweza ukatanua ikawa salama, lakini unaweza ukatanua ukaingia gari. Basi inaweza gari ikakutana uso kwa uso, abiria wakawa hatarini au wanaweza wakafa.
Sasa situation kama hiyo unapokutana nayo, wewe ushawahi kujaribu kuwaambia jamani, dereva umebeba watu hapa, umebeba maisha ya watu, punguza mwendo? Ushawahi kusubutu kunyanyua mdomo wako?
Mtu anasema kama mtu ilikifanya kama hivyo, kila mtu mtume mtume, yani kila mtu anamtaja Yesu wake, Mungu wake.
Ehe, sasa inakuwaje? Sasa baada ya kumtaja, mshamwambia dereva punguza mwendo?
Hawaelewi hata wakiwaambiwa.
Sasa hawaelewi. Lakini pale mlangoni wakati unaingia pale kwenye daladala yako unaoenda kupanda, uoga kuna namba za LATRA zimeandikwa pale. Tena hizo namba unapiga bure kabisa, yani hata kama una salio unapiga bure, unatoa malalamiko yako. Sijui ushawahi kujaribu kutumia namba hizo
Yaani hilo linataka liwe kama na darasa. Unajua abiria wengi wengine hawajui kama zile ndo namba za kupiga za kupata huko kwenye nini,
kuwapata LATRA kushtaki malalamiko?
kuwapata LATRA au kutoa malalamiko. Wengine hawajui, wanaziona tu namba za gari pale, wanaingia, wakiingia ndani wamekaa.
Na wewe una elimu hiyo ya namba hizo?
Elimu hiyo ndugu yangu sina. Labda unaambie leo kweli hilo nitalijua.
Sasa mimi napenda kukujuza pale mlangoni unapoingia tu kuna namba zimeandikwa pale LATRA, ziko namba zao mbili. Na hizo namba zinapigwa bure kabisa. Yaani unapoona situation kama hiyo, unawapigia na kuwatahadharisha kwamba gari namba fulani fulani iko ina tatizo hili na hili.
Sawa, nitafanya hivyo.
Okay, unashauri nini jamii?
Yaani nashauri madereva watuendeshe vizuri abiria, kwa sababu sisi ndo mabosi wao. Bila sisi kama hatujapanda gari, wao watalipa nini kwa mabosi wao? Kwa hiyo sisi mabosi watuendeshe vizuri.
Na raia wengine ambao wanapanda daladala na kukutana na situation hizo unawaambia nini?
Naambia watoe taarifa kama hivyo. Kwenye milango kuna namba za kupiga kwenye nini?
Kwa LATRA.
Kwa LATRA unapiga, unatoa maelezo, basi gari inachukuliwa hatua.
Heka heka.
Za daladala.
Inaonekana namba za LATRA zilizopo mlangoni mwa daladala hazitumiki ipasavyo. Inahitajika kuongezewa nguvu ya ziada kutoka kwa LATRA kwa kutoa elimu ili kuwasaidia abiria ili waondokane na changamoto ambazo zinajitokeza ndani ya daladala. Ulikuwa na mimi Princess Sali na nyuma yuko Justin Consign. Bye bye hadi wakati mwingine.
Heka heka.
Za daladala.